Bunge ria adui wa shetani kutoka Busia. Nataka kuongea, nataka kujibu watu wa ODM. Nataka kuongea. Tulia, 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 tulia. Tunasema hivi kwa watu wa ODM, tunasema tunataka young generation. Kitu ya pili, point ya pili, wanasema kijana, ukiona umeshika matende kwa mkono, unaambia baba yako ni pei Simba, si ndio? Babu kama nasema nimetosha, anataka kujenga nyumba yake, kwa nini asipewe?
Sijapinga ODM isikue, ODM ikue. Kwa sababu gani? Hii Kenya tuko na vyama mingi, tuko na ODM, tuko na DAP, tuko na TB, tuko na sijui Alliance Party, tuko na ANC, tuko na Ford Kenya, tuko na vyama mingi. Sasa mimi nasema hivi, watu naona wanazunguka wanazunguka, oh, huyo Okanga ameweka kisiagi, kumbe hii kisiagi iliuma watu wengi. Unajua, ukipata pesa tumia mzuri. Mimi kama Nuru Okanga nadharau hiyo kisiagi nyumbani, na hiyo kisiagi inaniingizia 400 per day. 400 per day inaingiza pesa. Mimi Nuru Okanga saa hii penye tuko hapa kwa vitu za maana, wewe unaleta ulevi. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niliangalia watu wangu mahali ninakaa, nikaona ile shida wako nayo, wanasiaga mbali. Nirahisishe safari, niweke karibu, wao wanakuja wanasiaga, wanaenda. Sijapiga hesabu mbaya. Na hiyo kisiagi, Mr. Speaker, inaweza kaa hapo nikimaintain mzuri almost 50,000, 50 years. Mtoto wangu atakuja aipate hapo, aseme hii ni mali ya baba yangu. Mjukuu ataona hiyo, aseme baba alikuwa anang'ang'ana, akang'ang'ana, akanunua kisiagi. Hiyo ni sambo ya boma, nimeurithi, nimeweka kwa boma, ili mtu asikuje kusema nilipata pesa nikatumia vibaya. Mr. Speaker, tumesema hapa swali rahisi. ODM, tunaangalia mambo ya ODM. Babu Owino ambaye saa hii ako kwa TB, lakini mimi sitakuwa na hiyo information full. Lazima yeye mwenyewe nimpigie aniambie kama amefungua ama bado. Babu Owino huyu mnasema ati a resign akuje asimame. Babu Owino ameng'ang'ana sana hapa kwa ODM, hata mnajua, si ati hamjui. Babu Owino ameng'ang'ana, maandamano ikiwa yeye ndiye anapanga na inakuwa the best. Vitu zikitoka Mr. Speaker, Babu Owino nilikuwa nasema ameng'ang'ana sana. So Babu Owino imefika wakati ameona ameshikwa mkono na Raila Odinga, akakuwa mbunge tamu mbili. Hii tamu ya kuwa ya tatu ambaye anataka sijui gavana ama arudi ubunge, wacha aunde chama yake ajipime na ODM. Makosa ya Babu iko wapi? Kwa sababu Raila Odinga alianza kama baba yake ako hai, na baba ya Raila Odinga, Babu Owino ni Raila Odinga. Babu anataka kupima, anapima. Babu Owino anapima ODM na hii timu yake, akikuja nayo atafanikisha ODM, itakuwa juu. Na wacha niwaambie nyinyi wananchi, nyinyi wananchi, nyinyi, wacha niwaambie nyinyi ambao mnadharau Babu Owino ati amefanya makosa, mtachukia hii chama ya Babu Owino ya TB ikiwa na wabunge kuliko ODM. Mimi siwadanganyi, mimi siwadanganyi, mimi siwadanganyi. Saa hii, Mr. Speaker, saa hii Gen Z ndio kusema. Mr. Speaker, Gen Z ndio kusema. So mimi nawaambia nyinyi, Spika, nyinyi wananchi, mimi nawaambia nyinyi, ODM na UDA 2027, hizo vyama mbili tunaiweka kwa basi, na basi ikitoboka tunaweka kwa wheelbarrow. Wheelbarrow ikitoboka tunanunua punda, tunafunga hapo mizigo, piga punda ipande mlima, mizigo ifike. Tunawapeleka wapi? Nyumbani. Kwa sababu hii maisha ngumu ni ODM imechangia na UDA.
Raila TV. Raila wagwan. Raila tigili. Raila tugulu. Raila power. Power. Power.